Hiyo gesi dalili zake zimeonekana toka jana jioni.
Au nyumbani kuna moto nini?
Eti Stella umemtukana wifi yako?
Salome, usiniletee mazoea. Salome, usitafute kuzoeana na mimi. Msitaki kunichanganya kule. Mkiona hapa nyumbani pana wakera muondoke. Yaani mimi nimevurugwa, nyewe mpige maombi, sio? Ai, usitake kunitibua mama, utajaa kwenye dustbin. Kwanza subiri, nina kesi. Nina kesi, mdogo wako kanitukana. Baba Tina, tuanze na kikao moja kwa moja. Hatuna maombi, hatuna nini hapa. Baba Tina na toxic kitandani kwangu. Hakuna mtaka Baba Tina.
Hapana mama. Sasa hizi wifi.
Mbea mkubwa wewe, mtu mzima ovyo, mmekaa huko mmenijadili sasa hivi jamani mimi naondoka.
Umekuwa kuku wewe jamani.
Wifi, si nilikupa taarifa lakini kwamba leo nitachelewa kurudi, tuna mazoezi.
Tachelewa kurudi, tuna mazoezi.
Jamani, mimi naondoka. Tumuombe Mungu kwanza atusaidie katika mazungumzo haya.
Ndo mtaomba nyie sasa, mkimaliza tuendelee na kikao changu. Utachagua moja, uwahi kurudi nyumbani au uendelee na shule. Vinginevyo tafuta kwa kwenda kukaa. Siwezi nikakaa na mtu mwenye mamlaka yake. Unanisikia?
Mimi nafikiri muda wenyewe umeenda.
Stella ananifananisha mimi na Penina kwenye Biblia. Stella ni wa kuniambia mimi hayo yote. Nimeolewa na mmoja, sijaolewa na 100.
Wifi, hivi kweli unasali wewe?
Kwa raha gani mlizo nazo? Mudi ipi mimi ya kusikiliza maombi saa hizi?
Naweza mimi, wewe uone ninavyofanya kazi hapa.
Inawezekana kile kiapo ulichokula kanisani wifi akija kusaidia hata siku moja.
Hapa na mako shwari tu kule.
Humu ndani tunaishi kama mtu na mke mwenza.
Hiyo ajali mimi ilikuwa inanihusu nini? Stella anamtukana mimi. Stella mimi mke mwenzio. Sikiliza Baba Tina, usifikie hatua ya kunipanda kichwani.
Pia
Mambo yetu tunafanyana ya sister.
Kwamba
Mama Tina, kwenye simu ndo tusalimiane kwa wakati nimefika mwenyewe hapa.